صدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba ya Rabbi Allah azza wa jalla atujalie tuwe ni wale wenye fikra bunifu, fikra zinazofikiria katika mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, na fikra za kujikinga tusivuke mipaka yake Allah azza wa jalla. Tumshukuru pia Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba atujalie tuwe na utulivu katika nyoyo zetu, ili kusudi yale ambayo tutayazungumza leo iwe ni sababu ya kupata utulivu katika nafsi zetu, sadru zetu na katika mioyo yetu, ili kusudi tumakinike katika maisha yetu yote na tuwe tunazingatia zaidi yale tunayoyafanya leo yawe yatachangia katika kule tutakaposhukia kesho akhira. Mwenyezi Mungu atupe subra na uwezo wa kufikiria, wa kusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, kufahamu na kutumia kile kichache ambacho tutakizungumza leo ili kusudi tuboreshe maisha yetu. Kwa hakika maisha yanatakikana yaboreshwe kila siku, na moja kati ya njia ya kuboresha maisha na njia muhimu zaidi ni kupitia elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, jioni ya leo tutaangalia mambo 10 ambayo Muislamu akiyafanya, hususan mama, hususan mwanamke, yatamsaidia kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na natumai sote tunakubaliana kama kuna mapenzi ambayo kila mmoja wetu anatakikana ayapiganie, basi ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ukishapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi mengine yoyote na yoyote inakuwa ni rahisi kuyatimiza katika maisha yako. Hakika mapenzi ni kitu kimoja ambacho kinampa mwanadamu maana ya kuishi, lengo la kuishi, sababu ya kuishi. Mapenzi ndicho kitu kinachomjengea mwanadamu adabu ya kuishi na adabu ya kujikuza na adabu ya kujijenga na adabu ya kujitengeza ili aweze kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ni kile kitu mwanadamu hata kama atakuwa anakipata pole pole, lakini kiwe kimejengeka katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ni ile hali ya kwamba mwanadamu atapata mbinu zinazofaa ili kusudi ajiendeleze kuanzia akiwa mtoto hadi atakapokuwa mtu mzima. Mapenzi ni ile hali ya kwamba mwanadamu kila siku anataka kufanya ziada na ziada ili amfikie na kumkaribia na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mapenzi ndicho kitu kinachojenga imani. Bila mapenzi imani huwa hayajengeki, kwa sababu mwanadamu anapokuwa na mapenzi huwa anajaribu kuamini yule anayempenda, na ikiwa yule anayempenda ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi imani yake inatimia kwa kiasi kikubwa kikubwa sana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yetu tukufu na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza hususan ni watu gani ambao anawapenda, na tutajaribu kwa uwezo wetu kuwaeleza watu kama hawa, na Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe pia tuwe miongoni mwa wale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaowapenda. Kama nilivyosema awali, hamna kinga iliyo bora katika maisha ya mwanadamu kama kinga ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimpenda mwanadamu huwa akinadi kwa malaika kwamba mimi nampenda mtu fulani, basi na nyinyi mpendeni. Kwa hivyo ukishapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi malaika pia wanakupenda, na malaika wakikipenda, basi binadamu huwa hawana budi. Mwenyezi Mungu anawapa hima, anawapa ari, anawapa msukumo wa pia kukupenda. Of Course haiwezekani kupendwa na kila mtu, lakini hiyo haimaanishi kwamba mapenzi hamna. Na mara nyingine kule kutokupendwa na watu ndio kunakuwa sababu ya wewe kupendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi huwa wanaogopa upweke, lakini mara nyingine upweke ndio unaokaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika maisha yako unajihisi mpweke, ndio unatafuta ukaribu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo upweke si uvundo kama watu wanavyosema. Upweke ni silaha inayomsaidia mtu mara nyingine kumkumbuka zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yumpenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anampenda yule mtu ambaye kila wakati yeye hujitahidi kufanya mazuri. Huyu mtu anaitwa Al-Muhsinin. Al-Muhsinin ni mtu ambaye kila anachofanya wakati wowote, pale pahali popote alipo, anajitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba ni kitu kizuri. Na falsafa ya maisha inasema, wewe ukitaka maisha yako yawe mazuri, basi fanya mazuri, na ukitaka maisha yako yawe na kheri, fanya ya kheri. Ukiwa unataka maisha yako yawe mepesi, basi usijitie katika mambo ambayo ni mazito. Almuhsinin ni mtu ambaye anajaribu inavyowezekana kujiweka kando, kujiweka mbali na mambo ambayo yatamtoa katika mizani ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe kama tunataka tupendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima tujitahidi kwamba kila siku tunayoyafanya ni mambo mazuri. Almuhsinin ni mtu ambaye anajaribu kuweka balance katika maisha yake ili mazuri yawe zaidi kuliko mabaya. Na mara nyingi mwanadamu anaambiwa akifanya baya basi alifuatanishe na zuri, ili lile zuri lipate kufuta lile baya. Kwa mwanadamu yote ambaye yuko katika safari, yuko katika juhudi, yuko katika jihadi ya kuhakikisha kwamba maisha yake anayapeleka vizuri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anampenda. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua sisi binadamu lazima tutateleza. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'un at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mwenye kukosa, lakini mbora wa wale wenye kukosa ni yule pindi akijua amekosa anajirekebisha na anaingia katika siratal mustaqim, yani njia ambayo iliyonyoka na njia ambayo iliyo nzuri. Maisha ya kuweza kuwa mtu ambaye unafanya vizuri ni maisha yaliyofungamana na C ya consciousness. Yani C ya consciousness inamaanisha kwamba wewe kabla hujafanya kitu unakizingatia kile kitu na unajiuliza swali kwamba je, nikikifanya hiki kitu mwisho wake itakuwa nini? Ikiwa kile kitu kikifanya mwisho wake itakuwa ni mambo mazuri, basi hicho ni kitu kizuri, endelea kukifanya. Na ikiwa kile unachokifanya ni kitu ambacho kinakupelekea kuingia katika bahari mbaya, basi unajikanya, unasimama na unajiepusha na kitu kama kile. C ya consciousness ina nguvu za kukufanya utumie akili yako na kuipeleka iwe itafikiria mazuri kila wakati badala ya kufikiria mabaya. Kwa hivyo mwanadamu kabla hajafanya chochote anachotaka kukifanya, ni lazima kwanza achukue muda wa kukifikiria kile kitu. Na mara nyingi ukifikiria kitu kwa muda, matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Lakini ikiwa kila fikra inayokuja kwenye mawazo yako, kila fikra inayokuja katika akili yako unaitekeleza bila ya kujiuliza ama kujihoji na kujitia katika mizani, basi kila siku utakuwa unateleza. Kwa hivyo consciousness, yani si ya consciousness ni kwamba wewe una hadhari, una hadhari. Na mara nyingine consciousness ni ile hali ya kwamba mwanadamu yuko katika mazingira ambayo yamechanganyika mabaya na mazuri. Sasa wakati unapotaka kuchukua uamuzi, unakuwa mwangalifu, Usije ukafanya makosa ya kuchagua kitu ambacho si kizuri. Yaani mwanadamu anatakikana kwa kifupi awe ni mwenye takwa. Takwa kwamba wewe ni mfano wa mtu ambaye anatembea katika barabara yenye vigae ama barabara yenye miba, na unachagua wapi wa kuweka guu lako, kwa sababu unaogopa usije ukadungwa na miba, usije ukakatwa na kigae, usije ukajigonga na jiwe. Sasa katika kule kuchagua wapi utaweka guu lako ndio inaitwa consciousness. Katika maisha unachagua cha kufanya, hufanyi tu vitu kiholela holela. Mwanadamu mara nyingi ana tabia ya kukubali fikra pindi inapoingia katika akili yake, na ikiwa utakuwa ni mwenye tabia kama hiyo, mara nyingi utakuwa ni mtu ambaye unaegemea zaidi upande wa mabaya kuliko upande wa mazuri. Kwa hivyo almuhsinin ni yule mtu ambaye anachagua cha kufanya na mara nyingi na kila wakati anafanya yale yaliyo mazuri. Nataka kurudia tena, mtu yoyote anayetaka kuwa na maisha mazuri, kwanza lazima yeye mwenyewe awe mzuri. Wewe ukiwa mzuri na maisha yako yatakuwa mazuri. Na hata kama pengine umepitia kipindi cha kuwa mtu ambaye sio mzuri, sisi ni binadamu, tunaweza kubadilika. Jibadilishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hambadilishi mtu mpaka ajibadilishe yeye mwenyewe kwanza. If you want things to change in your life, you must first change yourself. Kama unataka mambo yabadilike katika maisha yako, basi kwanza jibadilishe wewe mwenyewe. Ukiwa wewe ni mtu mzuri, watu wazuri watapenda kuwa rafiki zako. Ikiwa wewe ni mtu mzuri, utaalikwa mahali pazuri. Ikiwa wewe ni mtu mzuri, utaona mazuri katika maisha yako. Ikiwa wewe ni mtu mzuri, utakuwa unakubali fikra zilizo nzuri katika akili yako. Ikiwa wewe ni mtu mzuri, utakuwa unapata hisia nzuri katika moyo wako. Ikiwa wewe ni mtu mzuri, utakuwa unaamua kufanya vitendo vizuri. Na huyu ndiye muhsinin, mtu ambaye yuko righteous, yani mtu ambaye anaishi maisha yake katika jitihada ya kuhakikisha kwamba yeye anayochagua kufanya ni mambo mazuri peke yake. Ndugu zangu, ukichagua kufanya mambo mazuri, unageuka unakuwa hariri, na maisha yako hayawi ya hatari, na Mwenyezi Mungu Mola Kahari juu yako atakuwa na fahari, na katika kaburi maisha yako yatakuwa na sururi, na baadaye Mwenyezi Mungu Mola Kahari atakupatia maisha ambayo yatakuwa ni yenye kukupa moyo ambao umejaa birri, yani moyo ambao umejaa mapumziko, moyo uliojaa salama, moyo uliojaa amani. Na moyo ukisha kujaa salama, ukijaa amani, vitu vingine vyote vinakuwa ni rahisi kuvifanya na kuvitekeleza, hususan vitu vilivyo vizuri. Mtu wa pili Allah Subhanahu wa Ta'ala anayompenda, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao, ni mtu ambaye akifanya dhambi, ile dhambi ya mkera, na hapo hapo anazunguka nyuma, anatafuta toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabun, inna Allaha yuhibbu tawwabun, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaotafuta tauba. Kwamba mwanadamu ni mwanadamu, kaumbwa na pande la damu na nyama, kwa hivyo ana uwezo wa kufanya makosa, lakini katika wanaofanya makosa na wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaofanya makosa alafu wakazingatia na wakarudi nyuma na wakaomba toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabun, Mwenyezi Mungu awapenda wale wenye kuomba toba. Ndiyo maana moja katika ingredients, yani moja katika nguvu za mwanadamu anaweza kuzitumia kurekebisha maisha yake yawe maisha mazuri katika kila upande, yawe maisha ya kunawiri, basi ni kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar ni ibada moja ambayo mwanadamu Muislamu akiitumia Inamsahilishia mazito katika maisha yake. Mwanadamu ambaye ulimi wake haukauki maji katika kusema astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayk, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah natubu ilayk, astaghfirullah, astaghfirullah kila wakati, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia kila jambo lake liwe jepesi kwa sababu ya istighfar. Ndio Mwenyezi Mungu anapenda watu na sheitani, Mwenyezi Mungu anapenda watu wanaomba toba, na sheitani katika watu aliowachukia ni wale waliofanya makosa alafu wakaomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukikataa kuomba toba ni kwamba una kibri, na sheitani hicho ndicho kilichomtoa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usiwe na shaka wakati umefanya makosa kwamba sasa nimefanya makosa, afadhali niendelee kufanya makosa. La, Mwenyezi Mungu kauacha mlango wa toba wazi mpaka utakapofika sakarati. Wakati sasa unakufa, basi sasa toba inakuwa haikubaliki tena, kwa sababu sasa unakufa. Lakini mpaka wakati wa mwisho mwanadamu katika maisha yake anaweza kupewa toba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabun, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kila wakati wanaomba toba. Na kuomba toba si kuomba toba kwa sababu umefanya makosa peke yake. Unaweza kuomba toba kwa sababu umehafilika katika kufanya ibada zako. Unaweza kuomba toba kwa sababu umekwenda kinyume na matarajio ya Mola wako katika maisha yako. Unaweza kuomba toba kwa sababu umehafilika katika kutekeleza wajibu wako. Unaweza kuomba toba kwa sababu umeanza kuona maisha yako yanakwenda kombo kombo, hayaendi vile unavyotaka. Unaweza kuomba toba kwa sababu unaona milango yako ya riziki imeanza kufungika fungika. Unaanza kuomba toba ili Mwenyezi Mungu, huenda ukawa umefanya makosa, Mwenyezi Mungu akusamehe. Unaweza kuomba toba wakati siha yako na afya yako inaanza kuwa ni mtihani. Kwa hivyo labda umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaomba toba. Unaweza kuomba toba kwa sababu umemkosea mwanadamu mwenzako, jirani yako, ahli yako, mume wako, mke wako. Unaweza kuomba toba kwa sababu pengine huku umewanyima watoto wako haki yao. Toba ni silaha Muislamu anastahili kuitumia katika kusahilisha kila zito katika maisha yake. Si kitu ambacho unakitumia peke yake kuomba maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ana tabia ya kila wakati kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidiwa makosa, kufutiwa makosa yake yaliyotangulia na yanayokuja, lakini bado Mtume alikuwa hachoki kuomba istighfar kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu sana kama unataka maisha yako yawe na wepesi, unataka maisha yako yawe yamenyoka katika njia zinazofaa, uwe mtu ambaye kila wakati unaomba toba, kila wakati unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilaik, astaghfirullah, astaghfirullah. Basi unakuta, na mara nyingi kulingana na saikolojia, ukiwa mwanadamu ambaye unaomba msamaha wacha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukiwa mwepesi kuomba msamaha kwa binadamu wenzako, huwezi kuwa na stress katika maisha wala hauwezi kuwa depressed. Ukimwambia mtu nisamehe, tayari inakupa utulivu katika nafsi yako. Hata pengine yule mtu hujamkosea, lakini ukamwambia tu ikiwa nimekusamehe, ikiwa nimekukosea nisamehe, utahisi tu moyo wako umepata utulivu. Hata kumwambia tu mume wako kama kwa njia moja au nyingine shakukosea nisamehe tu, basi unaona moyo wako unapata utulivu. Naambia tu wazazi wako kama kwa njia moja, kwa kujua ama kutokujua, nimekukosea nisamehe, unaona moyo wako unapata utulivu. Kwa hivyo ile toba, yani asking for forgiveness, ni silaha kubwa sana ya katika kupata umakinifu wa fikra, umakinifu wa hisia na kuwa na vitendo ambavyo vitakuwa vina faida katika maisha yako. Neno forgiveness, yani F ya forgiveness, ni F nzito sana, kwa sababu inakutoa katika moyo wako kitu kinaitwa guilty, yani kitu kinaitwa majuto. Yani ukisha kusema ile astaghfirullah, ama ukisema mwambie tu mwanadamu mwenzako nisamehe, unaona ile guilty, hata kama ilikuwa inakusumbua katika nafsi yako, ile guilty inakwenda. Na mara nyingi sana hii guilt ndiyo kitu ambacho kinafanya moyo uwe mzito, na baadaye unakuwa stressed, hauna raha, unakuwa na wasiwasi, na unakuwa mzito wa kufanya mambo mazuri na ibada, kwa sababu kuna kitu kimekaa ndani ya moyo wako. Ukitoa kile kitu kilichokaa ndani ya moyo wako, unasema tu astaghfirullah al-aliyyul azim wa atubu ilaik, astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilaik, na alafu unakuwa mtu ambaye ni mwepesi kuuliza watu wengine wakusamehe. Wanasema kama wataka ulale kama mtoto mchanga, ulale usiku kama mtoto mchanga, basi kabla hujafunga macho yako hakikisha umesamehe kila aliyekukosea. Yani sema kwa sauti ujisikie kwamba fulani leo labda aliniambia neno ambalo halikunifurahisha, nimekusamehe. Fulani labda leo alichukua kitu ambacho hakukuomba ruhusa, sema nimekusamehe mtu, nimekusamehe, alhamdulillah. Fulani alinipita bila akanigonga, nimemsamehe. Fulani aliniangalia katika macho mabaya ya dharau, nimemsamehe. Fulani alinisema vibaya mahali fulani, nimemsamehe. Sasa ukiwa unasema vile, unasafisha ule moyo wako, unaburudika ule moyo wako. Ukilala unalala ukiwa na kalbu salim, na ukilala ukiwa na kalbu salim, basi unapata usingizi mwenana kama wanavyosema watu, na unalala ukiwa na usingizi wenye kuburudisha. Ukiamka utahisi moyo wako umepata nishati mpya. Lakini unapolala wakati una hasira na mtu, ukilala una swali halijajibiwa na mtu, ukilala unafikiria yule aliyekutizama kwa jicho baya, unafikiria yule mtu aliyekwambia neno baya, unafikiria yule mtu ambaye amekusema vibaya mahali, basi unalala 50-50. Na hata usubuhi ukiamka unakuta mwili wako bado umechoka kama ambaye hujalala, kwa sababu moyo wako haukulala. Mwili waweza kuwa umelala, lakini moyo umezungumza usiku wote. Natumai nyote mshapata experience ya moyo kuzungumza. Yaani wewe umekaa, mdomo umefungwa, lakini moyo unazungumza, moyo unazungumza, moyo unazungumza. Umelala lakini moyo unazungumza, haupati mapumziko yanayofaa. Na ndugu zangu, hasara ya kuwa na chuki, wewe mwenye chuki ndio unaumia zaidi kuliko yule uliyemchukia. Mara nyingine unakuwa na mtu unamchukia na yeye hata hajui kama unamchukia. Unakuwa na mtu amekukosea na hujamsamehe na yeye hata hajui kama amekukosea. Sasa wewe unasikia dhiki ukimwona yule mtu, unasikia dhiki ukifikiria yule mtu, wewe unaumia, yule mtu hata habari hana, wala hana maumivu anayoyapata. Ndio maana Mwenyezi Mungu anapenda wale watu wanaoomba msamaha na wanaosamehe watu wengine. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake moja anasema, kama wataka Mwenyezi Mungu akusamehe, basi na wewe kuwa mwepesi wa kusamehe watu. Mara nyingine nataka kujiulize kwamba mimi sitomsamehe mtu fulani kwa alivyonikosea, na je, mimi nikimkosea Mwenyezi Mungu nitafurahi kama hatanisamehe? Kwa hivyo mwanadamu akitaka moyo wake uwe safi kama bafuta, basi atakikana kila wakati awe anaosha ule moyo kwa kuomba istighfar, anaosha ule moyo kwa kusamehe watu waliomkosea. Kwa hivyo ni nasaha yangu leo kwamba ukitaka kuishi maisha ya furaha kila wakati, kuwa mtu ambayo una download, una delete, si ndio lugha ya kisasa, una delete kinachoingia katika moyo wako, una kidelete. Ukidownload, alafu moyo unakuwa mzito kweli kweli, alafu unajikuta wewe mwenyewe hata si mtu mnene, lakini unakuwa mwenye uzito wa kufanya amali. Wewe mwenyewe hata si mtu mnene, lakini una uzito hata wa kutembea kutoka nyumbani kwenda msikitini. Wewe mwenyewe hata si mtu mnene, lakini una uzito wa kusujudu. Wewe mwenyewe hata si mtu mnene, lakini unasikia uzito wa kurukuu. Ni kwa sababu moyo wako umejaa mazito mengi sana, mazito mengi sana. Kwa hivyo yatakikana mwanadamu awe ni mtu anayependa kusamehe wengine na kuomba msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomsamehe mtu dadangu, unapomsamehe mtu ndugu yangu, sio yule unayemsamehe anayefaidika, unayefaidika ni wewe, kwa sababu wewe sasa unapata burudiko la fikra, burudiko la moyo, na unaishi maisha ambayo hayana dhiki. Sijui kama umewahi kuwaona watu ambao wamekaa juu ya meza, chakula kila aina, lakini hawana appetite ya kula. Alafu nawauliza kwa nini hauna appetite ya kula? Anakwambia nimekumbuka tu kisa mtu fulani alivyonikosea.
Nimekumbuka tu mtu fulani alivyonisegenya, nakumbuka tu mtu fulani, sasa hata appetite imenipotea. Sasa nani anaumia, yule aliyekukosea ama wewe ambaye uko kwenye meza na hawezi kula kwa sababu unafikiria yale makosa ya mtu aliyepika? Siri kubwa sana ya kutaka siku yako iwe nzuri kila siku ni kuipiga teke jana yako. Yaani ukitaka kila siku yako iwe nzuri, basi piga teke jana yako, usifikirie yaliyopita, wewe zingatie zaidi vipi utajenga kesho. Jana yale yaliyopita yamepita, hiyo si ndwele yanayokuja. Kama ni makosa uliyofanya jana, omba msamaha. Kama ni mtu alikukosea jana, msamehe. We leo kuwa fresh, kuwa fresh, kuwa na tabasamu, kuwa na hisia nzuri, kuwa na fikra nzuri, na kesho automatically inakuwa nzuri. Lakini ukiwa mtu ambaye wakumbuka kila makosa uliyofanyiwa, mengine kutokea utotoni ulipokuwa skuli, mengine kutokea utotoni ulipokuwa madrasa, mengine kutokea ulipokuwa ukicheza cheza mtaani pamoja, alafu bado umefika miaka 30 wayakumbuka yale makosa, yanakuumiza. Hizo ndizo vitu baadaye vinakuletea vidonda vya tumbo, vinakuletea high blood pressure, vinakuletea mishipa ya moyo kuganda na mambo kama hayo. Kwa hivyo therapy kubwa sana inayomsaidia mtu kuwa na furaha na kuendelea zaidi kila siku ni kuyasahau yale yaliyopita jana. Jana ni mahali ya kutafuta mafunzo, si pahali pa kukaa. Jana ni mahali pa kutafuta mafunzo, sio pahali pa kukaa. Kesho ndio mahali pa kwenda. Kwa hivyo hutaki kubeba mizigo mingi ya jana alafu yawe mizito usiweze kufikia kesho yako. Lazima uiachilie ile mizigo ili mbawa zako ziwe nyepesi, upate kuruka kufikia jana yako. Dada zangu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu apenda wale ambao atawabun, wale ambao kila siku wanaomba tauba. Na tauba ni jambo, ni neno dogo lakini muhimu sana. Tunaandika tauba kwa T-A-W-B-A, tauba. Tauba. T, tauba inatumiwa kila time, kila wakati. Tauba ukiitumia vizuri inakujengea adala katika maisha yako. Unajua kipi cha kufanya na kipi hufai kufanya. Toba inakufanya unakuwa na wekevu, unakuwa na werevu, unakuwa na wisdom. Tauba inakufanya uwe mtu ambaye unajijengea bidii katika maisha yako, kujibadilisha na kuwa mtu bora kuliko kule utokako. Toba inakuwekea discipline, adabu ya kuishi katika maisha yako hapa duniani mpaka kesho akhera. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tukiishi tuzingatie hili neno tauba, kwamba tuzingatie ni vipi tunaweza kuomba msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vipi tunaweza kusamehe wale waliotukosea sisi kama binadamu wenzetu. Jaribu hiyo wiki moja, alafu tukikutana Jumapili inayokuja uniambie maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani, kwa sababu umekuwa ni mwenye kuomba toba kila wakati. Jaribu kutumia hii silaha ya toba, alafu uone vipi maisha yako yatabadilika baada ya wiki moja peke yake. Ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu ambao mutatahirin. Mutatahirin ni watu ambao wao wanapenda kujitahirisha, kuwa tohara. Kuwa tohara ni kuwa katika hali gani? Kuwa tohara ni kuepukana na kitu chochote ambacho kina najis katika maisha yako. Kwa mfano, ukiwa mtu ambaye unakaa na udhu kila wakati, amna maovu yanaweza kukufikia. Yani ukiwa ni mwenye kutawadha kabla hujalala, alafu ukalala, Unatawadha ukitoka nyumbani kwako, na kila wakati unakaa na udhu, basi sheitani huwa hapati nafasi ya kukushawishi kufanya kitu chochote ambacho ni kiovu. Kwa hivyo tohara inaanza na ubongo. Tohara ya ubongo ni tohara gani? Unakataa kufikiria mambo mabaya. Kila siku unajitahidi kufikiria mambo mazuri. Wengi wetu tunaishi na maumivu si kwa sababu ni wagonjwa, tunaishi na maumivu kwa sababu tunafikiria sisi tuna maumivu. Yaani akili yako inakwambia wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, na unafikiria wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa, mpaka unakuwa mgonjwa. Sasa zile fikra za wewe kwamba ni mgonjwa zinaingia katika moyo wako, alafu moyo wako pia unahisi kwamba nimeamka leo kidogo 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 kidogo, mbona kuna joto kwenye mwili wangu eh? Alafu baadaye unaweza mbona vitendo vyangu hivi. Kwa hivyo fikra lazima kwanza zitwahirishwe, yaani wewe uwe ni mwanadamu ambaye hukubali fikra mbaya kupata makao kwenye bongo lako. Hata ukikutana na dadako, mwenzako, jirani yako, alafu akakupita bila kukwambia salamu, wewe kama bongo lako halina tahara, utaanza kufikiria mabaya juu ya yule jirani yako ama yule sahibi yako ama yule ndugu yako. Utaanza kumfikiria kwamba pengine ameanza kuwa na kiburi siku hizi, mumewe amepata kazi nzuri, maisha yamekuwa mazuri, hataki kuwa mkuu wa watu tena. Lakini yule ambaye akili yake ni tahara atampatia udhuru yule dada yake, atampatia udhuru yule jirani yake, afikirie kwamba labda hakuniona, labda alikuwa na haraka, labda ana fikra zake mwenyewe. Yaani akili lazima itwahirishwe, yani iwe ina tahara. Na akili kuwa na tahara ni kuwa katika hali ya kwamba haifikirii maovu juu ya watu wengine. Kila siku inafikiria mazuri, kila siku inafikiria mazuri. Kwa sababu ukiwa mtu ambaye, mwanadamu ambaye kila wakati unafikiria mazuri, basi utaepukana na kila shari katika dunia hii. Hata kama kwa mfano yule mtu amekufanyia kusudi, lakini wewe haujakereka, nani unafikiri anapata taabu? Yule ambaye anajaribu kukukera alafu hujakereka. Mtu akijaribu kukasirisha alafu wewe usikasirike, nani anapata taabu? Yule ambaye alikuwa anajaribu kukasirisha. Anashangaa, mimi nimekuzungumza vibaya, alafu mbona hujakasirika? Anashangaa wewe mtu wa aina gani? Lakini wewe mwenyewe unatafuta amani, sio yale yanayosemwa na watu wengine, sio zile fikra za watu wengine ambazo zinaamua furaha yako. Furaha yako inaamuliwa na fikra zako mwenyewe na hisia zako mwenyewe. Mara nyingine hakuna kitu kibaya kama kitu kinaitwa hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba moja kwamba ni kitu gani, nipe wasia mmoja tu ambao utanifanyia maisha yangu yawe mepesi, ya furaha na mazuri. Mtume akamwambia la taghdab, akamwambia na jingine la taghdab, na jingine la taghdab, usiwe mwepesi wa kukasirika, kwa sababu ukikasirika unaathiri, unadhuru maisha yako mwenyewe, na yule umemkasirikia labda hata hana habari, hana habari. Mara nyingine uko na mzee ndani ya nyumba, mumeo ama sisi wake zetu, alafu ukamkuta pengine ameingia shughuli nyingine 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 mpaka akapata usingizi akalala, hamkuwa na kipindi cha kuzungumza, alafu wewe ukaanza kuweka judgment zako, mawazo yako, siku hizi hivi ndivyo alivyo, hivi ndivyo alivyo, usiku mzima ukakaa hujapata usingizi. Na yule ambaye ufikiria amekasirika amelala mpaka amevuta koromo, na wewe umekaa wafikiria nimemfanya nini leo, nimekufanya kitu gani leo, yaani mtu huyu amebadilikia, ameingia hakuniamkua, Hata chai iliyoweka juu ya meza hakunwa, hata yeye amelala usingizi mzuri, wewe umekesha kesha za ndugu usiku mzima. Hii inaitwa hasara ya kuwa na hasira. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lazima tuwe watu ambao tunajitahirisha katika fikra zetu na hisia zetu. Vipi hisia zinakuwa na tohara? Usichukie mtu katika dunia hii. Kila ukitaka kuchukia mtu katika dunia hii, fikiria mwisho wako ni wapi. Fikiria mwisho wako ni wapi. Fikiria utakuwa na hisia gani lao mtu yule mtu unayemchukia amekufa. Fikiria tu kwamba hapo unapomchukia mtu, wakati huo unapomchukia yule mtu ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu ameamua wewe utakufa. Utakufa katika hali gani kama Muislamu? Sasa ni lazima uwe mtu ambaye unajaribu kuweka moyo wako uwe tohara. Siku hizi wanasema hata wale watoto wadogo wadogo wanakuambia mimi nina stress. Mtoto wako miaka 5 yuenda PP2 anakuambia mama, usi stress bana. Nyumba hii ina stress, na wewe mtoto wa grade 1. Sasa hiyo stress ya grade 1, stress ya PP2 ilitoka wapi? Ilitoka wapi? Ya, sasa kusafisha moyo ili usiwe na ile ya chembechembe za maudhiko, ni lazima uwe mtu ambaye unatahirisha ule moyo, na kutahirisha ule moyo ni kuhakikisha kwamba wewe huna chuki na mtu yoyote. Na mara nyingine chuki si baina ya wewe na watu, unaweza kuwa chuki na wewe mwenyewe, una chuki na wewe mwenyewe. Ushamwona mtu ambaye ana chuki na yeye mwenyewe, chuki na yeye mwenyewe, chuki na yeye mwenyewe, mtu ambaye amejichukia yeye mwenyewe, mtu ambaye amejichukia yeye mwenyewe, hajipendi kabisa. Akikaa kwenye kioo aona pua yake sio nzuri vile anavyotaka, anaichukia pua yake, anachukia vile macho yake yako, anachukia vile mdomo wake uko, anachukia ile rangi yake, anachukia zile nywele zake, anachukia kimo chake, anachukia kile kitu chake. Sasa huyo mtu nafikiri furaha itakuwa wapi? Wanasema hata kama wewe ni paka, ukijiangalia kwenye kioo jaribu kuona simba. Hata kama wewe ni panya, ukiangalia kwenye kioo jaribu kuona ndovu. Hata kama wewe ni mweusi, ukiangalia kwenye kioo unaona tu wewe umependeza. Hata kama una nywele fupi, wewe angalia tu nywele zako unasema subhanallah, I am the most beautiful woman in this world, nimependeza sana leo. Utaona roho yako ina furaha kabisa. Adui ya furaha zetu, adui ya maendeleo yetu, adui ya umakinifu wetu ni si ya kukompea. Mwanadamu hajioni mbaya mpaka ajilinganishe na mtu mwingine, ama si? Lakini kama huna habari na vile watu wengine wanavyoonekana, hawezi kujiona mbaya. Wewe utajiona wewe mzuri kuliko watu wote, kwa sababu haujilinganishi na watu wengine. Can you imagine kwamba wewe umetengenezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono yake? Wewe ni mtu wa muhimu aina gani? Wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ushawahi kufikiria hili? Wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye Mwenyezi Mungu akakuweka katika uzao wa tumbo la mama. Umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye mwenyewe akaamua pua gani utakuwa nayo, rangi gani utakuwa nayo, nywele gani. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Sasa vipi wewe unakuwa hauna raha na vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba? Vipi utakuwa hauna raha? Vipi utakuwa hu appreciate kwamba Mwenyezi Mungu kachukua wakati wake, kakiweka kila ulicho nacho vile kilivyo kwa hikma yake. Lakini wallahi kuna watu ambao wanajichukia nafsi zao, roho zao zimeingia dhiki sana, na wengine wamejaribu kujibadilisha lakini haiwezekani, na wengine katika kule kujibadilisha ndio wamekuwa wabaya zaidi. Shaona watu wamekanga nyuso zao mpaka zimekuwa kama kaimati, kwa jina la kwamba wanataka kuwa tofauti na vile Mungu alivyowaumba. Watu wamekaranga nywele zao mpaka kichwa kimekuwa upara kwa sababu ya kupingana. Kwa hivyo moyo unataka kutahirishwa, na kutahirisha moyo ni kuwa na ghina. Unajua ghina, kuwa na kinaa, kuwa na kinaa, kutosheka, Kutosheka na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba, kuwa na raha. Wajua mwanadamu kila siku yuwaona kile anachokitizama, vile anavyokitizama. Siku utakayokuamua kutizama kile unachokitizama kwa mtazamo tofauti, kile unachokitizama kinabadilika, kinakuwa mwadhama, kinakuwa chenye kupendeza, chenye sifa, chenye kutukuka. Siku utakapoangalia kwenye kioo unasema subhanallah, ilikuwa sijatizama kwa makini, kumbe mimi nina macho mazuri namna hii, alhamdulillah. Subhanallah, ilikuwa sijatizama vizuri, kumbe mimi nikitabasamu napendeza namna hii, alhamdulillah. Ilikuwa sijawahi kujitizama vizuri, kumbe mimi nina mwendo mzuri sana, alhamdulillah. Sasa unakuwa kila ukiwa na furaha na vile ulivyo na vile ulivyoumbika, unakuwa ni mwenye kutosheka katika moyo wako. Alafu kujitahirisha kiwiliwili kama ukifanya suna na mzee unakwenda unaoga janaba, unapata tahara. Kabla ya kuswali unatawadha, unapata tahara. Ukishika kitu najisi unatahirisha moyo wako. Sasa tuna pembe tatu za kutahirisha. Kutahirisha fikra zako. Ukimwona Muislamu mwenzako, kuwa na dhana njema juu yake, usiwe na dhana mbaya juu ya Muislamu mwenzako. Ukimwona Muislamu mwenzako, tabasamu. Ndio Bwana Mtume akasema hata kutabasamu ni sadaka. Hebu mpe mkono aliyekaa karibu na wewe, alafu muangalie kwenye macho yako, alafu mwambie assalamu alaikum wa rahmatullah, nafurahi kukaa karibu na wewe leo katika hii darasa yetu ya kila Jumapili. Hebu mwambie, wacha niwaone mkiwaambia, mpe mkono kabisa, umwangalie katika sura zake, muangalie macho yake kama ni meusi, ni rangi ya brown, umemwangalia macho yake vizuri, alafu umetabasamu, umeona mambo meno yake ni mangapi? Akuna meno mangapi? Umeona ametabasamu, alafu umemwambia assalamu alaikum, alafu umemwambia nina furaha kuwa na wewe katika hii darasa yetu kila Jumapili, inshallah Mungu atuafikie tuje kila wiki. Hiyo ndio kuondoa chuki katika mioyo yetu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, mataka niwafundishe formula ambayo itawafanya muwe mnapendana kama ndugu, kama Waislamu. Mtume akawaambia kwanza, mkionana msalimiane, mkisalimiana na kutabasamu na kupanana, na mwisho mtakuwa mnaweza kufaana, kwa sababu sasa mnapendana. Kuna kitu kizuri moja ya katika vivuli vya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli cha aina yoyote, ni kivuli cha wale watu wawili ambao waliamua kupendana kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawajapendana kwa sababu wao ni ndugu wa damu, hawajapendana kwa sababu ni majirani, walisoma pamoja darasa moja, hawajapendana kwa sababu wanapenda mpira wote wawili, hawajapendana kwa sababu wao ni wana uraibu wa taarabu ama kwenda harusi na kadhalika. Wamependana kwa sababu wanaona rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapendana na kilichounganisha pamoja ni kwamba Mola wao aliyerabana. Sasa hii ni kitu kinapatikana kwa wepesi kwa wale watu ambao hawana dhana mbaya juu ya wenzao, juu ya ndugu zao, juu ya mabwana zao, juu ya mabibi zao, juu ya watoto wao. Wao kila siku wakionana wanakuwa na furaha katika mioyo yao. Kwa hivyo kujitoharisha si kufanya udhu peke yake na kuoga nifasi peke yake na kadhalika. Kujitoharisha ni kutoharisha fikra zako, hisia zako, alafu vitendo vyako. Na ndio maana katika dini yetu ya Kiislamu kila jambo linaanza na nia. Nia ni fikra, nia ni fikra ambapo baadaye zinaanguka katika moyo na zinabakia hapo, na mwisho zinakupa nguvu za kufanya tendo fulani ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ya nne, Mwenyezi Mungu anawapenda, inna Allaha yuhibbu sabirin.
Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye subra, inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaokuwa na subra wakati hawana kitu, wanakuwa na subra ya kuvumilia, sio kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakipata baraka, wakipata neema, wanakuwa na subra, hawajengi kibri kwa sababu wamepata ama wamekuwa katika maisha yao. Kwa hivyo subra wakati wa mateso na subra wakati wa raha. Inna Allaha ma'as sabirin. Na subra ni kwamba wewe utakuwa na maisha ambayo yako sawa kwa sababu ya subra, kwa sababu hautaanguka hadhi yako na wala hutaharibu heshima yako kwa sababu wewe una subra. Ukikosa subra ni rahisi kuharibu heshima yako. Ukiwa na subra utakuwa ni mtu ambaye unategemea uongozi wa Mola wako na unakubali ule uamuzi wake. Ukiwa na subra unakuwa na bidii katika kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na subra inakurahisishia maumivu ya mitihani ambayo unayo katika maisha yako. Ukiwa na subra ndio unaweza kujenga azimio lako la dunia na azimio lako la akhira. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wale watu ambao wanakuwa na subra. Na subra inakuja tena ikiwa unakataa kutumia si ya kucomplain, si ya kucomplain. Hata kama unataka kulalamika, usimlalamikie mwanadamu mwenzako. Hana uwezo wa kubadilisha maisha yako wala kukuondolea maradhi yako wala matatizo yako wala huzuni yako. Ikiwa ni kulalamika, basi mlalamikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tuna bahati sana kwamba Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuzungumze na yeye mara tano kwa siku, kwa kichache mara tano kwa siku, mara tano kwa siku kwa uchache. Kwa wingi tunaweza kuzungumza naye kila baada ya saa, kila tukiwa na wasaa tunaweza kuzungumza naye Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia matatizo yetu. Kuna promise moja, kuna promise nne Mwenyezi Mungu ametuwekea. Promise, tunajua maana ya promise? Ahadi. Anasema hivi, fad'uni astajib lakum, niombeni mtawajibu dua zenu. Adhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Ashkuruni, fa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa kile kichache ninachowapa nitawapa kingi zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka promise, sisi tukizitumia mambo yetu yatakuwa ni mepesi sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu apenda watu ambao wana subra na wakifanya kitu hawachoki haraka. Namwambia mtu inshallah, ukiamka kuswali tahajjud mambo yako yote yatanyoka. Anaswali tahajjud wiki moja, alafu anarudi anakuambia, Sheikh, nimeswali wiki moja tahajjud kila siku, mambo vile vile. Kwani Mwenyezi Mungu ni ATM? Mwenyezi Mungu sio ATM kwamba unatia kadi alafu inatoa pesa. Hata ATM mpaka uweke ile pesa ndani, kisha ndio utaweka kadi utatoa pesa. Mwenyezi Mungu anapenda wale watu wenye kuamini kwamba idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih innahu fasabbih. Nakurudia tena pale, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Kwamba usichoke katika kufanya jambo zuri kwa sababu hujaona matokeo. Ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuchukua muda katika kujibia yale unayotaka akutekelezee. Kwa hivyo nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi huwa haiko mbali, lakini ataka wewe uwe mwenye subiri katika kuitafuta ile nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yataka wewe ni mtu ambaye wanasema hakuna silaha nzuri katika maisha kama silaha ya repetition. Ukifanya jambo unalirudia, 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 unalirudia mpaka unakuwa na kinaa katika kile unachokifanya, na baadaye inaleta matokeo ambayo ni mazuri. Kwa sababu ya wakati, nasema ya sita, ya saba, ya tano, Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao ni muqsitin, watu ambao wanapenda haki. Almuqsitin, almuqsitin. Ukimkosea mtu na unajua kwamba wewe ndiye mkosa, unakubali kwamba mimi ni mkosa, na unaenda kumwambia yule mtu, mimi ndiye nilikosa, nisamehe. Muqsitin, sio kwamba wewe umefanya makosa alafu unakaeka kibri mbele ukasema hata kama mimi nimefanya makosa siwezi kumsamehe, siwezi kumwomba msamaha mtu kama yule. Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kibri, anapenda watu ni muqsitin, watu ambao wanakuwa wanaishi maisha yao kwa kupitia haki. Tumesoma sura fupi sana, watawasau bil haq watawasau bisabri. Hawa ni watu ambao wanapenda haki na wanakuwa na subra nyingi sana, na wenye kupenda haki kila siku. Mwenyezi Mungu pia wao anawapa haki wanayostahili kupata katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu ambao almuttaqin, almuttaqin, almuttaqin ni watu wenye takwa ya hali ya juu. Ile si ambayo nimeizungumza mwanzo, kuwa na consciousness, almuttaqin, kuwa conscious kwamba wewe kile unachokifanya unazingatia, je, mimi hichi ninachokifanya leo kitanijenga, kitanikuza, kinanipeleka katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema ishi unavyoishi, lakini jitahidi kupause mara nyingine. Wanasema watu ambao wanajali maisha yao huwa wanachukua angalau dakika 30 kila siku kujiuliza, je, nikifa leo kuna uwezekano wa mimi kuingia peponi kweli kwa haya matendo ninayofanya? Je, Mwenyezi Mungu akileta faradhi, Mwenyezi Mungu akinichukua saa hizi, kuna uwezekano kweli wa mimi kuingia peponi? So ukiwa ni mtu ambaye uko conscious, almuttaqin, je, vile nilivyomjibu mume wangu leo ilikuwa ni sawa kweli? Je, vile ambavyo nilivyozungumza na watoto wangu leo ilikuwa ndiyo njia bora kweli? Je, hivi nilivyoitumia siku yangu leo, masaa yangu 24 ilikuwa ni sawa kweli? Je, leo nimempa Mwenyezi Mungu masaa mangapi leo? Hebu fikiria pale ulipo leo, siku ya Jumapili, mpaka saa hizi tulipofika saa 11:30, umempa Mwenyezi Mungu masaa mangapi? Umempa Mwenyezi Mungu dakika ngapi katika masaa 24 aliyokupa wewe bure bila kukuchaji? Wewe umemrudishia mangapi? Mangapi? Ni muhimu katika maisha uwe una pause, unakuwa conscious, unajiuliza hata katika maendeleo ya kidunia, unajiuliza, je, hii bidii ninayoifanya inazaa matunda gani? Inaleta mazao gani? I'm working so hard, lakini je, mwishowe ni kitu gani kinachotokea? Ikiwa mambo hayaendi vile unavyotaka, basi badilisha yale unayoyafanya, uyafanye vizuri zaidi, kwa sababu mwanadamu anatakikana kila siku aishi akijikuza na kujiendeleza na kuwa mtu bora zaidi na zaidi. Ni hasara kubwa sana kufika wakati wako wa kufa katika kitanda chako cha mauti, katika sakaratul maut, alafu unakumbuka subhanallah, nimeishi miaka 60, lakini hii miaka 60 imekuwa miaka 60 ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amenijalia miaka 70 Lakini subhanallah, angalia nafa na yale yote ndio yafanya hayatanisaidia kule ninapokwenda. Na pause, najiuliza, watu wengi kulingana na utafiti wanapokufa wanachojutia ni kwamba walikuwa na wakati lakini hawakuutumia kuboresha maisha yao ya akhera. Watu wengi wanapokufa wanatamani Mwenyezi Mungu awaongezee angalau siku moja tu, warudi wafanye mambo tofauti. Sasa mimi na wewe ambao bado tuko hai, are we conscious? Je, sisi tunajiuliza? Je, sisi tunazingatia vile tunavyotumia wakati wa Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao almuttaqin, wanakuwa conscious, hawafanyi tu mambo kwa sababu ya kufanya, wanafanya wakizingatia matokeo yatakuwa matokeo gani. Idha aradta an tafala amran fatadabbar akibatahu wa in kana khairan fandhir wa in kana sharran fantahi. Kule Lamu wanasema unateka maji majini na unapeleka kuni kunini, unapeleka kilio matangani, unapeleka kigelegele harusini. Hauleti mabadiliko yoyote. Kuleta mabadiliko ni kufanya vitu tofauti na vile vinavyofanywa na wengine wengi kule nje. Wewe maisha yako unaishi tofauti, unakuwa conscious, unajiuliza. Namba ya saba nimesema ni 10. Mwenyezi Mungu anawapenda watu almutawakkilin, hawaogopi, wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wao, wana trust, wana imani. Wakitaka kuanza biashara hawafikiri sana, wanaanza, wanajua Allah Karim. Wakitaka kwenda masomo yao wanaenda, Allah Karim. Wakifanya makosa hawavunjiki moyo, wanakumbuka Allah Ghafurur Rahim. Kila kitu wanachofanya wanaweka dhamana yao katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wanadamu wengi wanaathirika katika maisha yao kwa kuwa na hofu kwamba huenda wasifanikiwe. Kwa hivyo hawataki kujaribu, hawataki kuanza. Wana hofu huenda wakaharibikiwa, hawataki kuendelea. Kuna wanawake wengine hawataki kuolewa, wana hofu wanaume wanaweza kuwadhulumu. Kuna wanaume wengine wanaogopa kuoa, wanasema wanawake wasije wakatudhulumu. Kuna mama wengine hawataki kuzaa, wanaogopa watoto wasije wakawa majini. Sasa wewe ukiwa kila kitu unaogopa, unaishi maisha ya aina gani? Mwenyezi Mungu anapenda watu almutawakkilin, wanaweka imani yao katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maisha yenyewe is risky. It is risky to live. Ukilala unaweza usiamke ukafa. Is risky kulala, kwa sababu kulala nusu ya kufa. Ukila chakula chaweza kukusonga ukafa. Is risky to eat. Is risky. Ukiwa jikoni unapika is risky, jiko linaweza kushika moto, is risky. Ukitoka nyumbani kwako kuja hapa darasani is risky, unaweza kugongwa na bajaji ukavunjwa mguu, is risky. Is risky. Kushika mimba is risky, mtoto anaweza kufa kwenye tumbo, is risky. Lakini watu wanashika mimba kila siku na wanazaa, si ndio? Watu wanaolewa kila siku na wana furaha. Watu wanalea kila watoto na watoto wanafanikiwa. Watu wanaanza biashara ya shilingi 5 inakuwa milioni 5. Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wanaweka trust yao, imani yao katika mikono yake, almutawakkilin. Kwa sababu kila kitu katika maisha kina risk. Life is risk. So why are you afraid? Namba ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu wanaotolea jitolea maisha yake kwa sababu yao yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hawakubali Mwenyezi Mungu adhulumike kwa njia ya aina yoyote. Hata wako tayari kwenda jihadi wafe kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama wale ambao kila siku wana mioyo ya kujitolea ili kusudi kuilinda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hao Mwenyezi Mungu anawapenda.
Katika kiwango kikubwa sana. Mwenyezi Mungu anapenda wale watu ambao maisha yao yamejengeka katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu ambao wanapendana, wanasaidiana, wanafanya amali zao si kwa kuonyeshana, bali kwa sababu ya kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo T 10 nikisummarize, T ya kwanza, kila siku ishi maisha yako kwa takwa. Kila siku mweke Mwenyezi Mungu mbele. T ya pili, tafakkur, kila siku fikiria kabla hujafanya jambo lolote, liweke katika mizani. T ya tatu, tawakkul, mtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha yako. T ya nne, tadabbur, pima matendo yako. T ya tano, tauba, uliza maghfira kwa Mola wako. T ya sita, tarbia, tengeneza vitendo vyako na tabia zako. T ya saba, la tajassas, usitafute umbea kwa watu wengine, utakuumiza wewe. Kuna mambo mengine afadhali usiyajue. Mnanifahamu? Kuna mambo mengine afadhali usiyajue, hata ya mumeo, mengine usijaribu kuyatafuta, yatakuumiza wewe mwenyewe. Kama watu wengine wanapenda kuangalia simu za maume zao, alafu wao wenyewe ndio wanapata taabu sasa. Wanaona vitu huko ndani, yallah, vinakusumbua mwaka mzima. Kwa hivyo kuna vitu vingine viache vile vilivyo, viache. Usichukue kijitu ukaenda ukachakura chakura kinyasa, utasikia harufu mbovu. Iache hivyo hivyo. Mengine hayafai kujulikana, yakijulikana yatakuudhi wewe mwenyewe badala ya kumuudhi ile mtu mwingine. Kwa hivyo la tajassas ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika la tajassas, usifanye umbea, utawaudhi, utawakera, utawaumiza. Alafu ya nane, takbir. Zingatia, kubali kwamba mambo mengine yashapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala. Hakuna panadoli iliyo nzuri ya kukupa utulivu wa moyo kama panadoli ya kukubali kwamba maisha yako inapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni panadoli nzuri sana, sindano nzuri sana ya kuondoa makero katika moyo, kukubali kwamba wewe unafanya bidii yako, lakini maamuzi yanatoka wapi? Maamuzi yanatoka wapi? Taufiki inatoka wapi? Unaenda hospitali lakini kupona kunatoka wapi? Unafanya investment lakini baraka inatoka wapi? Unaolewa lakini furaha inatoka wapi? Unazaa lakini kuongokewa kwa watoto kunatoka wapi? Ni muhimu sana kuweka, otherwise unakuwa na shida kila siku. Alafu ya tisa, taalimu. Jitahidi, jitahidi kujua. Ukijua utakuwa, maisha yatakuwa na murua na hakuna litakalokuungua, na kila utakalo litakuwa, na utang'ara, ufanane na ua na upendeze haswa kama jua, na maisha yako yatakuwa poa kwa sababu wewe ni mwenye murua. Taalimu, jua, jua, jua. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala neno la kwanza alipomwambia Bwana Mtume ni ikra, kujua. Jua kipi kinakudhuru katika chakula, kipi kinakufaa. Jua nani mzuri, nani mbaya katika maisha yako. Jua pa kwenda na usipofaa kwenda. Jua cha kusoma na usichofaa kusoma. Jua cha kuangalia katika simu yako na kile hufai kukiangalia. Jua kile utakachomwambia mume wako na kile ambacho hufai kumwambia. Jua kile utakachoambia watoto wako na kile ambacho utawaambia. Jua jinsi ya kuishi na jirani yako. Jua jinsi ya kumhudumia wazazi wako. Jua jinsi ya kukaa na watu wengine. Jua, jaribu kufahamu, usifanye mambo kiupofu, kujaribu jaribu. Kuwa na uhakika. Vipi unaswali swala yako? Vipi unafunga funga yako? Vipi unatekeleza wajibu wako? Jua. Na mwisho ya 10, taadib, kuwa na discipline ya kujikataza, kuwa na moyo wa kujikataza yale yote ambayo ni mabaya. Ndugu zangu, huadhibiwi kwa kufanya dhambi.
Hili ni jambo nataka mufikirie mkienda nyumbani leo. Hauadhibiwi kwa kufanya dhambi, ni ile dhambi ndio inayokuadhibu mpaka uombe toba. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika latif. Allahumma izu lislam wal muslimin wa dhillu shirki wal mushrikin. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya wal amwat innaka anta qaribun mujibu da'wat ya qadhi al hajat ya qadhi al muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ya Allah, Allahu ya mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Allahu ya Allah, Allahu ya mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Allahu ya Allah, Allahu ya mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Shukran wa jazakumullahu khairan.